Nataka nimwambie Mlatumbaku,
Ujumbe mzito huo.
Ujumbe mzito, twende tukampokee Vanny Boy airport. Mlatumbaku, wewe pamoja na Kajala wako, twendeni tukampokee Rayvanny airport.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ebana, ni wasaa mwingine ambao nimemtafuta Mr. Pimbi na kwenda kuzungumza naye ama kufanya naye mahojiano mawili matatu kuhusu mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy. Amekuwa ni mwanamuziki ambaye anapasua anga kweli kweli, na siku ya juzi tuliona Rayvanny alienda kuperform kwenye majukwaa makubwa ya ugawaji tuzo, na pia Rayvanny alichukua tuzo ya Afrima, au sio? Mr. Pimbi bwana anakwenda kuzungumza kuhusu Rayvanny kubeba tuzo ya Afrima. Bwana Mr. Pimbi, uhali gani?
Yaani ukizungumza kuhusu Rayvanny, Chui.
Chui.
Ukizungumza kuhusu yeye, nikisikia tu umetaja neno chui au Rayvanny, basi rohoni mwangu humu roho inasuzika.
Moyo unasuzika.
Moyo unasuzika.
Sawa sawa.
Na kwa kama nimeshusha maji baridi. Tuendelee sasa.
Tuliona bwana mwanamuziki Rayvanny maarufu kama Vanny Boy Chui alibeba tuzo ya Afrima. Hebu tuambie Mr. Pimbi, inaleta picha gani kwa mwanamuziki huyu Rayvanny Vanny Boy?
Nadhani ni mwendelezo ambao Rayvanny aliuanzisha tangu mwanzo.
We.
Ni mwendelezo. Yaani Rayvanny anaanzia pale alipoishia.
Kwenye ile BET.
Kwenye ile BET Awards. Akatoka pale, akaendelea, akaenda Dubai, akachukua tuzo. Hata mwezi haujaisha, ameenda tena Marekani, United States, maandishi matatu.
USA.
USA. Tena katika jiji la Dallas, Texas. Amenyakua tuzo mbele ya wanamuziki kibao pale.
Unaambiwa bwana Rayvanny amenunua tuzo ile, amehonga ile.
Wewe kampuni kama ile ya Afrima, wewe unaenda kuihonga shilingi ngapi? Taasisi ile kubwa, unaenda kuihonga kiasi gani wewe kapuku wa Tanzania?
Afrima hiyo.
Kama ni kuhonga basi tungemwona Diamond ana kipato kikubwa, angeenda kuchukua Diamondplatnumz, sio Chui. Ile bwana tuzo amechukua Chui kihalali, sawa sawa kabisa, hakuna tatizo lolote. Na mimi nataka niwaambie.
Waambie sasa Watanzania.
Sio Watanzania. Of course ni Watanzania, lakini kuna vinabonabo fulani nataka niwaambie.
Vinabonabo hivi.
Nataka niwaambie, nyinyi endeleeni kubeba vyuma.
Ati?
Nyinyi endeleeni kubeba vyuma.
Ni nani huyo sasa?
Yupo mtu mmoja hivi anaitwa Mlatumbaku. Wewe endelea kubeba vyuma wakati wenzio wanabeba tuzo. Mikono yao inanyanyua tuzo, inavimba kwa kunyanyua tuzo. Ukiuangalia mkono wa Rayvanny ni mzito.
We.
Ni mzito kwa kubeba tuzo. Sasa yule mwenzetu mkono wake ni mzito kwa kubeba chuma.
Vyuma.
Tena vyuma chakavu.
Mzee wa gym.
Anabeba vyuma ambavyo havijapimwa.
Wenzake wanaenda kuchukua tuzo kubwa duniani, yeye anabeba vyuma maeneo ya Mikocheni, Dar es Salaam.
Ndo hapo sasa mambo ya ajabu.
Tofauti mkubwa sana huo.
Utofauti mkubwa sana. Hiyo inaonyesha ni namna gani mtu alivyokuwa mdogo kwenye industry ya muziki. Ni mdogo sana. Wewe unakazana kwenye kunyanyua vyuma na kumbeba mwanamke wako. Wenzio wanavuka boda, wanapanda ndege, wanakwenda mpaka United States, maandishi matatu, wanabeba tuzo, wanarudi nayo nchini Tanzania. Nataka nimwambie Mlatumbaku,
Ujumbe mzito huo.
Ujumbe mzito, twende tukampokee Vanny Boy airport. Mlatumbaku, wewe pamoja na Kajala wako, twendeni tukampokee Rayvanny airport, twendeni mkapange foleni.
Mapokezi ya Rayvanny.
Mapokezi ya Rayvanny, namwambia Mlatumbaku pamoja na Kajala wake, twendeni tukampokee Rayvanny airport.
Naona kama mnamchokoza hivi ndugu yako huyo.
Hakuna mtu nayemchokoza. Namueleza ukweli kwa sababu yeye akili yake yote na uwezo wake wote amewekeza kwenye kunyanyua vyuma. Anachokijua yeye ni kubeba vyuma na kunyanyua vyuma na kumbeba mwanamke wake.
Hamo huyo.
Sasa mimi nataka nimwambie pale Next Level Music pale, yule pale Rayvanny, Vanny Boy mtoto wa Kinyakyusa, yeye hajui kubeba chuma. Wala hajui kupiga picha za tumbo wazi wala kifua wazi. Yule kijana anajua kunyanyua matuzo makubwa makubwa.
Sio kubeba vyuma gym.
Sio kubeba vyuma gym. Rayvanny anajua namna ya kuperform kwenye matamasha makubwa makubwa. Hayo mambo mengine kubeba vyuma tumewaachieni. Mwisho wa siku Mwisho wa siku namwambia Mlatumbaku Harmonize, Hamo, nakwambia bwana Harmonize, endelea kubeba vyuma, tutakuajiri. Rayvanny atakuajiri uwe mlinzi, uwe bodyguard wake. Wewe beba vyuma, sisi utakuwa unatusindikiza, unakuwa bodyguard wakati ukienda kubeba tuzo.
Mzee wa never give up.
Never give up baba, never give up. Nyanyua vyuma. Sisi Next Level Music. Rayvanny anatafuta bodyguard ambaye yuko vizuri. Tena nikwambie tu, Rayvanny anatafuta bodyguard ambaye anakula sigara.
Ati?
Anatafuta bodyguard anayekula sigara.
Huenda kawa ndo huyo sasa.
Bodyguard ambaye ametuna kweli kweli, yuko vizuri, mishipa kweli kweli imemtuna kweli kweli, ana mwili umejaa. Rayvanny anatafuta bodyguard. Namwambia bwana Hamo, tutakuajiri, Rayvanny atakuajiri kwa sababu anatafuta bodyguard. Leta maombi yako.
Akatune pale.
Leta maombi, wewe unatusindikiza wakati sisi tunaenda, kuna Rayvanny anaenda kuchukua tuzo, wewe uko nyuma pale unakaa hivi.
Unavimba.
Unakula moshi tu. Unakula moshi. Unamlinda bosi. Salamu hizo zimfikie Mlatumbaku.
Salamu.
Salamu zikufikie popote ulipo wewe na bidada wako. Popote mlipo salamu zikufikie. Endelea kubeba vyuma, nyanyua vyuma chakavu. Mwisho wa siku Rayvanny anatafuta bodyguard, tutakuajiri very soon, tutakuajiri Next Level Music. Muziki umemshinda yule.
Hivi inaleta picha gani pale ambapo wasanii wenzako wanabeba tuzo halafu wewe unajiita msanii na unabeba vyuma? Inaleta picha gani kwa mashabiki zako?
Picha iliyopo tayari yule muziki wake umeshakufa, na ndio maana umeona amewekeza nguvu kubwa sana kwenye kubeba vyuma. Hey, wakati wenzake wanawekeza nguvu kubwa sana kwenye mziki na wanainvest kwa kiasi kikubwa sana kwenye mziki ili mziki uweze kuwalipa na ili waweze kujitangaza kimataifa. Mwenzetu yeye anabeba vyuma ili ambebe Kajala wake.
Chui anabeba tuzo.
Chui anabeba tuzo. Chui hajui kubeba kitu kingine chochote. Chui yeye anajua kubeba tuzo. Anaenda Dubai anachukua tuzo mbele ya wasanii wakubwa wa Dubai. Anatoka Dubai anaenda USA, Texas, Dallas pale, anabeba tuzo tena, anarudi nchini Tanzania. Kwa hiyo naomba wanamuziki wote Afrika Mashariki watambue na wampe heshima yake Rayvanny.
We
Watambue hili na wampe heshima yake Rayvanny. Ndio mwanamuziki bora wa kiume Afrika Mashariki. Kwa hiyo unapojua kama huyu ni bora, ukiamka asubuhi salamu kwa Rayvanny kwanza.
Salamu zimfikie Chui.
Wasanii wote ukiamka asubuhi salamu kwanza kwa Rayvanny, mwambie mwanamuziki bora Afrika Mashariki umeamkaje? Salamu hiyo, umeamkaje mwanamuziki bora Afrika Mashariki? Nataka tu nikwambie kitu kimoja. Rayvanny sio kuchukua tuzo tu. Unajua mtu unaweza ukasema kwamba Rayvanny ni mtu wa kuchukua tuzo tuzo. Hapana. Rayvanny anachukua tuzo kubwa. Maki usiseme tuzo tu, anachukua tuzo kubwa. Rayvanny anatumbuiza ama kuimba katika majukwaa makubwa ambayo sisi tunayaita worldwide show. Ama worldwide event.
Kwenye ugawaji wa tuzo hizi ama kwenye upokeaji tuzo hizi sijamuona Diamond Platnumz. Kwa nini Diamond Platnumz hajaonekana kwenye tuzo hizi za Afrima?
Achukue nini sasa?
Diamond Hajaonekana kwenye tuzo.
Achukue nini naye? Asubiri tuzo zikitoka za zingine hizi za kupiga kelele mitandaoni tutampa. Hizi tuzo za kupiga makelele mtandaoni. Kuna tuzo zitatoka za kukusanya machawa tutampa.
Kwa hiyo Diamond Platnumz atapokea tuzo za machawa.
Tuzo mwanamuziki ambaye anaongoza kuzungukwa na machawa tutampa.
Tuzo hiyo.
Hiyo tuzo tutampa bwana Diamond Platnumz, mwanamuziki anayeongoza kuzungukwa na machawa ama kuajiri machawa. Na huyu bwana Hamo na yeye tutampa tuzo ya mwanamuziki ambaye anaongoza kubeba vyuma chakavu.
Kwa hiyo ana tuzo yake special.
Wana tuzo zao special. Huyu mmoja tuzo ya kuajiri machawa, na huyu mwingine tunamtafutia tuzo ya mwanamuziki anayeongoza kwa kubeba vyuma chakafu akiwa na mpenzi wake.
Hiyo ni tuzo ya nyumbani, sio ya mbele.
We! Tuzo ya nyumbani hapa hapa tena imeandaliwa na Pimbi Empire.
Ati?
Hizo tuzo naziandaa mimi mwenyewe na kuahidi nitampelekea Diamond, nitampelekea Hamo.
Tuzo hiyo.
Hizo tuzo nitawapa. Nitawapa.
Nimeona H Baba anasema kwamba Harmonize arudishe zile tuzo ambazo alipewa na H Baba. Hiyo ni kauli ya H Baba alizungumza siku ya jana.
Umeona? Yaani yeye Hamo anachokijua ni tuzo za kupewa na watu. H Baba alimpa tuzo hizi mbili. Inaitwa H Baba Family Awards. Na mimi nimeanzisha zinaitwa tuzo, zinaitwa Pimbi Empire Awards. Hizo tuzo itakuwa na kategori hizi.
Nimeongeza, zitakuwa kategori tatu
Kwenye tuzo hizo za kwako.
kwenye tuzo hizo za kwangu.
Hebu irudiwe kwanza, irudiwe.
Hizi tuzo hizi mimi naandaa tuzo zinaitwa Pimbi Empire Awards.
Unaandaa tuzo
Hizi tuzo zitakuwa na kategori tatu.
Tatu categories.
Tuzo ya kwanza, wanamuziki wanaoongoza kwa mikorogo.
Ati?
Wanamuziki wanaoongoza kwa mikorogo. Hapo kinyang'anyiro atakuwepo nani? Huyu mwimba singeli. Nani huyu?
Huyu Dulla Makabila.
Dulla Makabila atakuwa kiongozi wao, Nyosha Sadati naye atakuwepo, Mabantu atakuwepo, Mario atakuwepo. Hiyo tuzo ya mkorogo.
Hizo za mkorogo.
Tuzo za mkorogo, wanaoongoza wasanii kwa kupaka mikorogo, kwa kutumia mikorogo. Tena mikorogo ile mikali kalikiti. Alafu sasa kuna tuzo ya wasanii wanaoongoza kwa kubeba vyuma chakavu. Atakuwepo Juma Jux hapo ndani.
Juma Jux atavimba pale.
Juma Jux atavimba, Bwana Hamo naye atakuwemo na wenzake. Hata Diamond humo kwenye tuzo yumo na anabeba vyuma. Tuzo inayofuata ni mwanamuziki ambaye anaongoza kwa kuajiri machawa.
Hiyo haina
Haina mpinzani, inaenda moja kwa moja kwa Diamondplatnumz.
Sawa sawa. Hiyo ndio ya tatu hiyo.
Hiyo ndio ya tatu.
Sawa. Sawa, tumeona Rayvanny anazidi kupasua anga za kimataifa na tuzo zinaonekana. Hii ni dhahiri kabisa kwamba Rayvanny ndio mwanamuziki mkubwa Tanzania na wengi wanaona. Je, nafasi hii ambayo Rayvanny ameipata, unatamani kuona anaitumiaje?
Cha kwanza, binafsi nikiwa kama mtu wake wa karibu, nitamshauri arejeshe fadhila kwa jamii. Rejesha fadhila kwa jamii, maana yake anaweza akaandaa amini tour ambayo inaitwa Rayvanny Awards, ambayo zile tuzo azipeleke kwa wananchi kwenda kuwaonyesha Wazione.
wazione.
Kwa hiyo nina mpango mkakati wa kumwambia Rayvanny aanzishe hiyo Rayvanny Awards tour. Ina maana arudishe kwa wananchi, wananchi waone tuzo na heshima ambayo Rayvanny amekuwa akiwapa, lakini wamekuwa wakimpa support Rayvanny since day one mpaka leo hii, sababu hizo tuzo kama sio wa Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika na dunia kwa ujumla kumpa support, tafsiri asingezibeba. Kwa hiyo nataka nimwambie aanze project ya kurejesha katika jamii. Na project unarejeshaje katika jamii? Hata uwape mamilioni huwezi kuwamaliza. Labda unaweza ukapeleka kwa watoto wasiojiweza, watoto yatima, wamama wajane, unaweza ukawapa misaada, lakini njia mojawapo ya kurejesha katika jamii ni kupeleka katika mikoa mbalimbali zile tuzo ambazo Rayvanny amezibeba. Unakuwa unaita Rayvanny Awards tour, unapeleka kwa jamii ile tuzo. Kwa hiyo namsubiri akirudi ili nimpe huu mpango mkakati na naamini ataupokea.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka umeona na umesikia busara na fakti nyingi za Mr. Pimbi baada ya mwanamuziki Rayvanny kujibebea tuzo ya Afrima. Wengi imeona Rayvanny alikiwasha pale Marekani, Texas. Rayvanny bwana aliwasha moto mkubwa kweli kweli, na wadau mbalimbali walimpongeza Rayvanny kwa kuendelea kuleta heshima ya kubeba tuzo Tanzania. Basi mtazamaji, comment hapo chini ni muhimu sana. Unamuonaje mwanamuziki Rayvanny kwa hatua hii nzuri kabisa ambayo ameifikia? Tumeona wengine wanabeba vyuma, wengine wanabeba tuzo, na hiyo yote ni mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kila mtu anachagua sehemu yake ambayo anaona inampa manufaa. Rayvanny ameona tuzo zina manufaa na heshima zaidi, lakini kuna wengine wameona kubeba vyuma kuna heshima zaidi kuliko tuzo. Na hii ni PTV Tanzania, au sio?
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.